Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Watu wengi huamini nyuma ya biashara zote kubwa kuna mambo machafu na ya siri ambayo hayasemwi. Mimi siamini katika hilo. Naamini kuna baadhi ya biashara husimama katika misingi mizuri na huwa mfano wa kuigwa, lakini pia naamini kuna baadhi ya biashara nzuri zinazopendwa, lakini nyuma yake kuna maumivu ya jasho na damu la binadamu wengine. Na moja ya biashara hizo ni bidhaa maarufu ya kinywaji cha John Walker. Hata kama hutumii vilevi, bila shaka jina hili si geni, kwani ni brand maarufu sana ya whisky ulimwenguni. Baada ya kujiuliza na kutaka kujua huyu John Walker ni nani, nikakutana na mambo mengi ya kutisha yanayofanya nishindwe hata kuamini kama kweli kampuni hii inahusika na mambo haya. Okay, nisiwe na maneno mengi, wacha tukaangalie mambo hayo ni yapi na historia kamili ya John Walker. Kama bado hujasubscribe, wala sijali, nakupa muda tu, najua ukishatazama video hii utasubscribe mwenyewe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. John Walker ni jina la kinywaji, lakini bila ya kuambiwa wote tunafahamu kuwa jina hili ni la binadamu. Ukizingatia nembo ya kinywaji hiki kuonyesha mtu anayetembea, moja kwa moja inatupa taarifa kuwa kuna mtu fulani aliitwa John Walker, lakini wengi hatujui anahusiana vipi na bidhaa hii. Lakini leo tutapata majibu kamili. Ni kweli kulikuwa na mtu anaitwa John Walker. Mtu huyu alizaliwa mnamo mwaka 1805 huko Kilmarnock, Scotland. Mwaka 1819, wakati John akiwa na umri wa miaka 14, baba yake aliitwa Alexander Walker alifariki dunia. Kutokana na walivyokubaliana kama familia, shamba la baba yao likauzwa na mgao ukapita. John Walker yeye akapata kiasi cha euro 417 ya wakati huo, ambayo hivi sasa inaweza kuwa pesa kubwa sana. Wakati huo ilikuwa tofauti na sasa. Vijana wa miaka 14 walikuwa wakifanya kazi mbalimbali na hata kuajiriwa. Hivyo John baada ya kupata pesa yake akaamua kwenda kufungua duka dogo la mahitaji ya nyumbani, na mlangoni mwa grocery yake akaandika jina John Walker. Kipindi hicho ilikuwa kawaida grocery kuuza mahitaji mbalimbali ya nyumbani ikiwemo nafaka, lakini wengi hawakuwa na nafaka za kutosha au kuwa na nafaka wakati wote. John yeye akaamua kuanza kuchanganya nafaka kadhaa kwa pamoja na kutengeneza kinywaji. Hii ilikuwa ni kama kuwapa motisha wanunuzi wake kuja kununua, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, wateja wakaanza kupenda sana kinywaji hiki. Hivyo John akiwa na akili ya kibiashara akaanza kutengeneza kwa wingi na kuwauzia watu. Kila wakati alikuwa akiongeza vikorombwezo ambavyo viliwavutia sana wateja. Mwaka 1823 kukawa na changamoto. Serikali ikaanzisha sheria kali sana kwa watengenezaji wa vilevi. Hii ilihusisha vibali ghali vya kuuza pombe, lakini pia kodi kubwa sana. Hivyo wafanyabiashara wengi waliacha biashara hiyo. Hii ilifanya John kuanza kuuza vinywaji vingine tu. Baadaye John alianza kutengeneza whisky kwa ajili ya watu maalum tu, kwani bado hakuwa na vibali na wala biashara haikuwa imefunguliwa. Hivyo watu wachache sana wakawa wanaletewa na John mwenyewe. Licha ya ugumu wa biashara hiyo, whisky ya Bwana John ikawa inauzwa kwa wingi zaidi na watu wakawa wanaihitaji mpaka pale biashara hiyo iliporuhusiwa. Wakati huo haikuwa ikiitwa John Walker kama ilivyo sasa na wala haikuwa na jina, lakini baadaye John akaja kuita Walker's Kilmarnock Whisky na biashara yao ilizidi kukua mpaka pale John alipofariki mwaka 1857. John alifunga ndoa akiwa na miaka 28, hivyo mpaka anafariki alikuwa na watoto wawili na mmoja wao aliitwa Alexander. John, kama ilivyo kwa wafanyabiashara wengi wakati huo, hakuacha kuwafundisha watoto wake biashara ya whisky ambayo sasa ilikuwa kubwa sana. Alexander aliichukua biashara hiyo ikiwa bado chini ya katazo la serikali na mazingira ya kodi kubwa, lakini aliiendeleza hivyo hivyo mpaka ilipofika mwaka 1860 ambapo katazo la serikali katika utengenezaji wa whisky lilipokoma, na sasa Alexander akaanza kufanya biashara kwa uhuru. Huyu ndiye mtu anayesifika sana kwa kuipeleka brandi hii katika mafanikio makubwa, kwani yeye alikuja na kutengeneza chupa za pembe nne na lebo ya John Walker iliyopinda ambayo imekuwa alama muhimu mpaka leo. Alexander alikuwa na sababu muhimu za kutengeneza chupa za pembe nne pamoja na lebo iliyopinda, jambo ambalo mwanzo halikujulikana na wengi.
Alexander aliiweka chupa ya pembe nne ili iwe rahisi kusafirisha, kwa maana chupa zikiwa za pembe nne zinaweza kusafiri chupa nyingi katika nafasi ndogo, lakini pia kuzuia kuvunjika vunjika. Lakini pia lebo ya kinywaji hiki imewekwa katika engo ya nyuzi 24 ili kuruhusu maneno makubwa zaidi kuwepo. Na Alexander ndiye aliyekiita kinywaji hichi Johnnie Walker kwa heshima ya baba yake aliyeanzisha brandi hiyo. Alexander naye akaanza kufanya kazi na mtoto wake ambaye alimuita Alexander wa pili. Tangu hapo, brandi ya Johnnie Walker imekuwa moja ya brandi kubwa za whisky ulimwenguni, na mwaka 2023 ilidaiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani bilioni 88. Sasa kama nilivyokuambia kuwa brandi hii ina mambo mengi nyuma yake. Tukiachana na suala Johnnie Walker kuwa Freemason, pengine hata watoto wake waliofuatia, kumekuwa na madai mengi ya Johnnie Walker kushiriki katika mambo meusi. Turudi mpaka karne ya 19 ambapo biashara ya utumwa maarufu kama Transatlantic Slave Trade ilikuwa imeshamiri sana. Watumwa walikuwa wakitolewa Afrika na kupelekwa katika mashamba huko Amerika ambako walifanya kazi ngumu sana. Makampuni makubwa yalikuwa yakijihusisha na biashara hii yenye faida, na kati ya makampuni hayo ni kampuni ya Johnnie Walker. Wao pia walikuwa wakiweka hela nyingi katika kuwafanikisha watu waliokuwa wakifuata watumwa na kuwapeleka Amerika katika mashamba, na hata baadhi ya bidhaa zilizokuwa zikilimwa Amerika zilikuwa zikiwanufaisha moja kwa moja kampuni ya Johnnie Walker. Mpaka hii leo kampuni hii haijawahi kusema chochote kuhusu kuhusika kwake, lakini ni jambo linalojulikana kwamba Johnnie Walker walikuwa ni sehemu ya biashara ya utumwa. Licha ya hilo, Johnnie Walker wamekuwa wakishutumiwa kwa kuwa wabaguzi wa kijinsia na kumwonyesha mwanamke sio kitu mbele ya mwanaume. Hili limeonekana wazi kupitia matangazo yao ya biashara ambayo wanawake wamekuwa wakionekana kama sehemu ya mafanikio ya wanaume au sehemu ya kiburudisho. Ukiachana na hilo, Johnnie Walker pia wametuhumiwa kuchochea ulevi usio salama kwa kufadhili matamasha yanayochochea unywaji wa pombe usio kistaarabu, lakini pia wametuhumiwa kuhamasisha watu kunywa pombe hata katika nyakati za kazi. Kama hiyo haitoshi, kuna tuhuma zaidi kuhusiana na Johnnie Walker. Mwishoni mwa karne ya 19, Uingereza ilijihusisha na uuzaji wa kitu kinachoitwa opium, ambayo ni dawa inayoweza kulevya huko China, na hii ilichochewa na makampuni makubwa ya Ulaya yaliyonufaika na biashara hiyo, ikiwemo kampuni ya Johnnie Walker. Kuhusika kwao katika biashara hii ya opium kunafanya wahusishwe na madhara makubwa yaliyotokana na kuongezeka kwa matumizi ya dawa hizi za kulevya huko China, madhara ambayo yanadaiwa kusababisha kuongezeka kwa waathirika wa madawa ya kulevya mpaka hii leo. Kutokana na tuhuma zote wanazopewa, Johnnie Walker wamejitahidi kuanza kutoa elimu kwa watu juu ya unywaji mzuri wa vilevi, lakini pia wamekuwa wakichangia miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuboresha jamii. Lakini pia licha ya yote, bado kampuni hii imeendelea kufanya vizuri sana katika biashara na watu wengi wanakipenda kinywaji hiki. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.